Praise God, hallelujah. Wapendwa, hii ni siku njema ambayo Mungu ameifanya, ameitengeneza ili tuifurahie. This is Apostle Simon once again for our daily prayer. Let us read quickly Isaiah. Tusome kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma kwa Kiingereza, mstari wa kwanza unasema, "Rise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you." Oh my God. Simama na ungae, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utakuonekania. Jina la Bwana libarikiwe. My God, hallelujah. Jesus. Nilitafakari kidogo hili neno, amka au simama na ungae, kwa kuwa nuru yako inakujia. Ina maana nuru yako inakujia. Na tafakari, kama nuru inanijia ilikuwa wapi? Sometime tumejifunza kwamba nuru ni Yesu, lakini Yesu yuko na sisi kila siku. Lakini nabii amesema simama na ungae kwa kuwa nuru yako inakujia. Nikaelewa kwamba nuru inayosemwa na nabii, maono nabii aliyoyaona, ameliona neno la Bwana. Kwa kuwa Biblia inasema neno la Bwana ni taa linaloangazia miguu yangu. My God, neno la Bwana ni taa linaloangazia miguu yangu. Kwa hiyo wakati nabii amewambia simama na mngae, yewe, arise and shine, it mean walikuwa sehemu hawana tumaini. Ukisoma mstari wa 55 utaona kwamba Bwana alikuwa anaonyesha kama giza limewafurika, walikuwa mbali na Mungu, lakini nabii akaja na neno jipya akawaambia simama na mngae, kwa kuwa neno la Bwana limewajia. My God. So you need the word of God. Unahitaji neno la Mungu ili utoke ulipo, ili ubadilishiwe maisha, ili ubadilishiwe ulivyokuwa unaishi. You need the word from the mouth of the Lord. Unahitaji neno litokao mdomoni mwa Bwana. Kuna zingine situation zinahitaji neno la Bwana. Kuna mambo unakuta mwenyewe ulipambana nayo yamekataa kukwisha. Kuna wengine watu wanang'ang'ana na mambo, wanapigana na mambo yanakataa. Kuna wengine unakuta kuna dhambi imekataa kwamba ataiacha. Kuna mwingine kuna situation amejaribu ikakataa. Kuna wengine mambo yanawasumbua vimekataa kwisha. Oh my God. Kuna mwingine kuna kilio kimekataa kwisha. Kuna mwingine kuna habari mbaya imekataa toka masikioni mwake. Situation kama hizo zinahitaji neno la Bwana. That is why the prophet says, arise and shine. Oh my God. Ndio maana nabii amewambia simameni na mungae. Kwa hiyo usikubali hiyo situation ikukaze chini, usikubali hiyo hali ikukaze chini, usikubali hiyo hali ikukandamize, bali sikia neno la Mungu na usimame. Nimekuja siku ya leo kutangaza neno juu ya maisha yako. Nimekuja kutabiri juu ya hiyo situation iliyokataa. Nimekuja kutabiri juu ya hiyo Dhambi iliyoshindikana, nimekuja kutabiri juu hiyo biashara imekataa, in the mighty name of Jesus. Nimekuja kutangaza juu ya hivyo vita vilivyokufuatilia bila kukoma. Nimekuja kutangaza juu ya hayo maneno yamekufuatilia bila kukoma. Nimekuja kutangaza zidi juu ya hizo vita zilikataa kukoma katika jina la Yesu. Sikia neno la Bwana. Biblia inasema akisema ndio hakuna apingae. Oh, akifungua hakuna afungae, katika jina la Yesu. Simama ulipo, toka ndani ya hiyo situation, toka ndani ya hiyo hali, toka ndani ya hivyo vita, pokea ushindi. Simama na ung'ae, nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana unakuangazia. Utukufu wa Bwana ukikuangazia, ina maana nyota yako inang'aa. Wale walikuwa hawakuoni, wale walikuwa wamekutenga, wale walikuwa hawakutafakari, oh, wanaanza kukutafakari kwa kuwa sasa nyota yako, kwa kuwa utukufu wa Mungu umekufurika. Utukufu wa Mungu, the glory of God give attraction. My God, utukufu wa Bwana unaleta attraction. Utukufu wa Bwana unakogota attraction. Waliokutupa, biashara vilivyokataa, baraka zilizokataa kuja vinaanza kuja, kwa kuwa nuru inakogota, utukufu wa Mungu unakogota. Oh my God, nimekuja kusema ni siku ya kusimama na kung'aa. Oh, neno lako ni hili, ni wakati wako wa kusimama. Hiyo hali haitaongeza kukukandamiza kamwe, hilo jambo halitaongeza kukusumbua kamwe, hivyo vita havina tena mamlaka kamwe. Oh my God, kufanya biashara zinakataa, havitaongeza kukandamiza kamwe. Kupambana na maisha yanakataa, havitaongeza kukandamiza kamwe, kwa kuwa vinahitaji neno la Bwana, na neno la Bwana limekujia leo. Pokea mafanikio, pokea badiliko, ng'aa, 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 in the mighty name of Jesus. Begin to pray right now. Pray, declare that's your rights. Oh my God, tangaza kwamba nuru yako imekujia. Mataifa yatapigwa na giza, lakini wewe nuru yako itang'aa. Wengine watalia, wewe utashuhudia matendo makuu ya Bwana. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, it is done today. May God bless you so much in Jesus mighty name. Muwe na siku njema. Nuru ya Bwana ikangae kwenye biashara zako, kwenye familia yako, ikangae katika wito wako. My God, kuna jambo uliombea kwenye wito likakataa, hauoni mabadiliko. Nuru imekujia. Pokea hiyo neema, pokea hicho kipaji, pokea wewe utendaji in Jesus mighty name. Ng'aa, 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 utukufu wa Bwana umekufurika. Oh my God, neema ya Bwana imekufurika. Ubarikiwe zaidi mpendwa. Mungu aendelee kuonekana kwako, Mungu aendelee kutukuka zaidi na zaidi. Nawapenda sana. Ni Apostle Simon, hey, the leader of Shalom International Family. Love you so much and shalom.